Hauwezi kuondoa lolote baya kwenye maisha yako kama hutatumia damu ya Yesu Kristo. Damu ina sauti. Kamuulize Kaini. Kaini baada ya kumuua ndoa yake kama akajua kwamba ameshinda, akaambia umefanya nini wewe?
When he knew he won,
Nasikia sauti ya damu. Mungu hakusikia damu, alisikia sauti ya damu ikimlilia kutokea ardhini.
blood.
Maana yake damu ina sauti. Ukisoma Ezekiel 36:5 anasema kwa sababu kuichukia damu, basi damu itakufuatia.
35 verse 6. Blood for you.
Maana yake damu ina kazi ya kwenda kuleta vile ambavyo umevitafuta hukuvipata, damu inaleta. Damu tofauti na kuwa na sauti ile ambayo iliongea kwa Abili, kumbe damu pia ina mikono, damu ina miguu ya kufata, ina miguu ya kuleta.
The blood has hands and feet to follow and bring.
Anasema kwamba hivi, ukiwa hukuichukia damu, damu itakufuatia. Maana yake damu inaweza ikaenda ikachukua kile ambacho ni haki yako ikaita.
The blood can go and take your rights.
Ndio maana leo tumekomboa mateka wako wote na kile ambacho kimefanyika mateka, damu wetu tulete. Maana yake damu ina miguu ya kwenda na kuleta, na damu ina spidi zaidi ya jet fighter. Mwambie jirani, damu ya Yesu leo ufuatie kila mahali katika jina la Yesu.
Today, everywhere, name, lost, destroyed.
Kila ulichopoteza, kila kilichoharibika, kwa damu ya Yesu leo, damu ikufuatie kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus today for you. In Jesus Christ's name.